Naitwa Gillian Kariminyaga kutoka huku Chuka, I'm the chair maendeleo wanawake Chuka Division. Na sasa nasema hivi, nimekuja hapa hospitali nikakuta madaktari wafanyi kazi, nikaambiwa kuko na mgomo, na nikauliza hii mgomo ni ya nini? Madaktari wanasema hawana pesa, wako na hawajalipwa, wanataka pesa ya COVID-19 ndio washughulikie wao, wakikaa mzuri saa ile wanafanya kazi, wanataka hizo nguo za kufanya hiyo kazi, wanataka hata NHIF ndio hiyo ikiwasimamia saa ile wanafanya kazi. Na mi sijui kwa nini juu wanakaa wakiteta kila siku, madaktari wanateta. Nauliza national government, tafadhali mshughulikie madaktari warudi kazi, waendelee kutibu wagonjwa, ndio hata nyinyi mbarikiwe. Saa ile tunaona wagonjwa kama hapa General Hospital niko hapa saa hii, nilikuwa naleta mgonjwa, huyo mgonjwa hajashughulikiwa, watoto wako hapo wanalia, wengine wako na shida mingi sana, na wanaambiwa warudi nyumbani au wapelekwe hospitali ingine. Tafadhali naomba serikali ishughulikie madaktari warudi kazi, na nikiomba Gavana Muthomi Njuki akuje hapa aone vile wagonjwa wako na shida, akuje aone, washikiliane na Dr. Nthuraku wasaidie madaktari ndio madaktari warudi kazi, na wakifanya hiyo mambo itakuwa mzuri. Wacha wao kutuambia mambo ya BBI. Sijui sote tukikufa hiyo BBI itapigiwa nini na nani? Wanataka tupige kura ya BBI. Sasa tutapiga kura ya BBI au tutapiga kura ndio madaktari warudi hospitali? Tafadhali watii mambo ya madaktari, ndio tukimalizana na mambo ya daktari kuwa wamelipwa pesa, mambo ya BBI ingie. Na sisi hata hatujui BBI ni nini. Hata wagonjwa wao wako hapa hawajui BBI ni nini. Sasa nikiwa na mgonjwa sioni vile nitaacha mambo ya ugonjwa niende kwa BBI. Tafadhali washughulikie madaktari warudi kazi, na hiyo mambo itakuwa sawa. Ingine nayo imeleta sana shida sana ni madaktari. Hata nasikia mbaya sana saa ile nimesikia daktari amekufa juu ya COVID-19. Na nauliza, hii Kenya ilipewa msaada wa pesa mingi sana, kwani hiyo pesa ilienda wapi? Wale wamekula hiyo pesa ya msaada wa COVID-19, tafadhali warudishe. Na zile ziko zishughulikie madaktari waache kukufa. Juu saa ile daktari amekufa, sijui hiyo ngafu imeachwa na nani. Watu wao wanakuwa na shida, mtu amekufa, hata wao wameshikwa na hiyo ugonjwa, juu sasa hawana mtu mwingine wa kumsaidia. Tafadhali washughulikie madaktari, wawe na ngabe nzuri za kuvaa saa ile wanatreat wagonjwa wa COVID-19, na wapewe allowance zao za COVID-19, na alafu washughulikiwe na NHIF ndio wakae mzuri, na nikifikiri wakifanya hivyo daktari hawatakuwa na shida. Na naomba madaktari msipewe madharau na serikali kuambiwa mrudi kazi mkiwa hakuna pesa. Ikiwa hakuna pesa, hakuna kazi.